E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nadhani for the first time nilikuja hapa. Nilikuja mara mbili, nilikuja kwa mara ya kwanza kuja kusurvey na nikaja mara ya pili tukaseti ili eneo. Tulikuwa tunaseti hii nyumba ambayo unaiona kwa sasa hivi imefikia kwenye stage ya msingi, ambayo nyumba yenyewe ni hii hapa, kwa maana ya body structure, muonekano ni huu hapa. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema deal done kwenye swala zima la setup hii ama ujenzi huu wa msingi. Umeona bwana, eh? Kwa ujenzi wa msingi kwa sasa hivi hii ramani tumeshaweza kuitoa kwenye makaratasi na kuileta kwenye eneo husika. Kwa hiyo kilichobakia hapa sasa hivi ni kufunga mkanda. Umeona bwana, eh? Zoezi lilobaki ni kufunga mkanda. Maeneo ndo haya na eneo ndo hili hapa. Sasa kwa sababu ramani nishaitoa hapa kwenye makaratasi na nishaweza kuileta chini, kwa hiyo nataka niwape information ya kuanzia sasa hapa ambacho hiki kitu tulichokifanya. Umeona bwana? Na baada ya hapo pia nitaeleza na floor plan yetu. Kwanza nianze na floor plan. Alafu nakuja kukuonyesha sasa kitu kikiwa kwenye uhalisia. Nyumba yetu kwanza kwa muonekano inaonekana hivi. Hivi ndio namna ambavyo nyumba itakavyokuja kuonekana. Na huu ndo mchoro wetu. Umeona bwana? Huu hapa ndio mchoro wetu, ambapo hii ni varanda na ndio sehemu ambapo hapa niliposimama. Hii ni varanda ya mbele, alafu hapa kuna sitting room, alafu kwa hapa kuna dining ambayo ndio hii hapa. Alafu ukija huku kuna korido hapa, ambayo hii korido inakuja huku moja kwa moja jikoni, ambalo jiko lake lile pale nitaenda nitaonesha vitu vyote. Jiko ni hili hapa. Alafu hapa kuna store, alafu huku kuna varanda ya uani. Na ukija huku moja kwa moja hapa kuna public toilet, hapa kuna master, alafu kuna mlango hapa wa kutokea uani. Nilisema hii nyumba ina takribani milango minne ya kutokea nje. Kwa maana huyu mwenye master hii huku ambaye ni mshua, ambaye ana changing room yake kabisa, anakuwa na mlango wake kutokea kwa nyuma. Kwa maana huku nyuma pia kuna baraza. Alafu hawa wawili nao wana master, lakini pia wana access ya kuwa na mlango hapa wanatokea kwa nyuma. Sasa hii ndio namna ambavyo floor plan yetu ilivyo. Tuingie kwenye mchakato sasa. Nataka nikupeleke kwenye mchakato wenyewe. Hii ni ramani hapa. Alafu nilishaeleza kuhusiana na swala la ramani jamani, kuhusiana na ramani. Hii ndio faili ya ramani. Ukisikia faili ya ramani ndio hii. Jitahidi sana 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 ukijenga ujenge kwa plan. Kila siku nasema. Lakini body structure nyumba yetu mbele, hapa ubavuni, hapa ubavuni, hapa nyuma. Kibaraza cha nyuma ninachokizungumzia umekiona hiki? Hiki kwa hapa kwenye tumbo hapa kwenye kikona hapa. Twende kazi sasa. Tuangalie je, kilichopo kwenye ramani hapa kwenye mchakato, kwenye uhalisia kimo. Maana unaweza ukawa na fundi ukampa ramani lakini asiweze kukucholea, asiweze kuitoa ramani kwenye mfumo wa makaratasi na kukuletea hapa. Sasa mimi nataka nikuthibitishie kwamba kilichopo kwenye faili ndicho kilichopo hapa. Tuanze na hapa. Hii ndiyo baraza yetu ya mbele, kwa maana hii ndio varanda ya mbele, baraza hii ya mbele ndio hii. Kwanza baraza yenyewe kubwa. Alafu hapa ndio sitting room. Hii hapa ndio sitting room yetu. Bonge moja la sitting room. Bonge moja la sitting room. Hili sitting room ndugu yangu. Kwanza wewe niangalie kwenye ramani ili nikutajie vipimo vya sitting room peke yake ili uweze kuelewa kwamba hii sitting room ina mita 6.5 kwa mita 6.3. Umenielewa? Ina mita 6.5 kwa mita 6.3. Hilo hapo unavyoliona bonge moja la sitting room. Alafu kutokea hapa sitting room, kutokea hapa sitting room kwa hapa ile pale ndio dining ambapo patakuwa kuna open, kile ndio kidining chetu. Tukitoka pale kwenye dining tukija hapa ndio kwenye ile corridor sasa. Ile corridor yetu ndio hii hapa. Umeiona? Hii ndio corridor yetu ambapo ukija huku sasa ndio unakuja kwenye jiko. Tazama jiko. Tazama jiko mdau wangu. Jiko fulani ambalo kubwa, jiko lina nafasi ya kutosha. Halafu hii hapa ndio store yetu. Hii ndio store, bonge moja la store mdau. Alafu hii huku sasa, ile ndio varanda ya uani ambayo iko ubavuni. Ina maana jiko, store, varanda ya uani, kwa maana baraza ya uani ile kule ndio hii hapa. Kiuasilia, kwenye uasilia baraza yetu ya uani ndio hii hapa. Halafu sasa ukirudi huku ndio kwenye ile korido ya kwenda kwenye public toilet na kwenda kwenye master kubwa, ambapo public toilet yetu ni hii hapa. Umeiona? Hii ndio public toilet yetu. Ukija hapa kuna mlango, hapa ndio chumbani. Hii ndio chumba master, bonge moja la chumba. Kwani kusomea kipimo cha master. Chumba chetu cha master ambacho ndio hiki hapa.
Kina mita 4.5 kwa mita 4.4. Hii hapa unachokiona. Maana kuna watu wengine wanauliza chumba cha master kina ukubwa gani? Kina mita 4.5 kwa mita 4 kwa mita 5.5. Hiki hapa bonge moja ya chumba. Changing room yake hii hapa. Hii ndio dressing room. Unaiona hii? Hii hapa hii. Alafu hii ndio choo chake. Hii ndio master yake, kichoo chake ndio hiki hapa. Kwa upande huu ama naweza kusema kwenye korido hii anakuja mwenyewe tu father house. Alafu sasa kuna kikorido ambacho ni hiki hapa. Ambacho hiki kikorido sasa sio kikorido, huu ukuta haupandi. Umeona ukuta huu hapa? Ukuta huu haupandi kwa maana hii ni sehemu ya baraza. Hapa kuna mlango. Umeona hapa eh? Umeona hapa? Hapa kuna mlango. Ina maana huyu wa master akitoka akifungua hapa anakuja kwenye hii baraza. Hii ndio baraza ya nyuma. Hii kwa maana hapa huyu ana mlango, hapa pana huku ni nje ujue. Hii ni baraza. Kwa hiyo hapa akitoka anakuja kwenye hii baraza ya nyuma. Kwa hiyo baba mwenye nyumba yuko wapi? Watu huko mbele wamemnamna gani? Anaweza akatokea hapa, akatokea nyuma, akaondoka. Maisha akasonga. Kwa upande huu tunakuwa tumemaliza. Ukija huku sasa, huku hapa kuna korido. Umeona hii korido? Ina maana mtu anayetokea sitting room anaingilia hapa. Akiingilia hapa, korido ni hii. Inamgawa hapa. Huyu anaenda chumba cha huku anapita hapa kwenye mlango huu, choo chake hiki hapa. Huyu anaenda chumba cha huku anapita hapa, choo chake hiki hapa. Kwa maana hichi kikorido ndio kinawagawa hawa. Alafu hapa kuna mlango. Muona mlango kama ule wa kule, ina maana mlango huu na mlango wa kule inatizamana. Wote wanakuja kukutana tena barazani. Kwa watu wa upande huu wana mlango wao, watu wa kule wana mlango wao, wanakuja kukutana kwenye baraza huku, wanakuwa nyuma sasa, huku nyuma ya nyumba. Mmenifahamu vizuri mpaka hapo mdau wangu? Kwa maana huu ukuta ambao nimeukanyaga huu hapa, huu wa upande, hii ni sehemu ya baraza, ukuta unaopanda ni huu hapa. Kwa hiyo hili lote ni baraza la uani la nyuma. Kwa hiyo nyumba ina baraza mbili za uani, ina baraza ile ya kule jikoni, alafu ina baraza ya nyuma, alafu pia ina baraza ya mbele. Kwa hiyo ina baraza tatu, ina milango minne. Kule kuna mlango mmoja, mlango wa pili, mlango wa tatu, mlango wa nne. Umeona mambo hayo? Umeona vitu hivi? Sasa hivi vitu vyote tunavipata kwa Mr. House. Uzuri ni kwamba ujenzi wa Chanika, nasemaga kila siku, ujenzi wa Chanika ni rahisi. Umeona mdau kachimba kisima hapa kapata maji. Yaani maana yake maji yanunui. Mchanga huu tulianza nao kujengea, japokuwa tuliagiza mchanga mwingine. Kwa bwana Chanika na huyu mwenyewe, kwa sababu tu mimi nimetaka tujenge kitu ambacho cha kueleweka, tusijenge na vitu mchanga wa chini, kwa sababu unakuwa unatoka na uchafu, lakini ukiforce unaweza ukajengea vile vile. Umeona bwana? Kwa Chanika ujenzi wake ni rahisi, sio hata msingi wake haupandi juu sana kutokana na eneo lake, eneo liko flat. Kwa hiyo unakuta nyumba iliko square. Ukiitizama hapa nyumba imenyoka yani. Tizame kwa mbali. Umeona mambo? Kwa hiyo naweza kusema mpaka hapa sasa hivi, kesho inshallah hapa anapompendeza Mwenyezi Mungu tutaanza zoezi la kufunga mkanda. Tukija kufunga mkanda tutaiacha nyumba takriban kama siku mbili ipate maji. Baada ya hapo nadhani mnanijua mpela wangu. Ni zoezi la kupandisha nyumba. Tunakimbizana na zoezi la boma. Tutakuwa tunakimbizana na zoezi la boma mpaka tutakapokuwa tumeishia. Kwa mpaka hapo mimi nadhani mmenipata vizuri na mmenielewa vizuri wadau wangu. Kwamba ramani ndio hiyo, na mkihitaji ramani, sababu ramani ni ya kimiliki yangu. Ukihitaji umeipenda unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp hapo tukafanya biashara, nikaja nikakujengea. Mkoani tunakuja Tanzania kote. Yaani sisi kwa kifupi tunafanya kazi Tanzania nzima. Na ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri, unaweza ukatutembelea ama unaweza ukatupigia kwa simu namba hapo, ziko hapo chini, kuna namba za kupiga, kuna namba za WhatsApp. Na hii ni kampuni ambayo ni official kabisa, inatambulika kiserikali, inatambulika na vyombo vyote husika vinavyohusiana na masuala mazima ya kutoa vibali za shughuli hizi za ujenzi. Kwa hiyo unapofanya kazi na Mr. House ujue kabisa unafanya kazi na mtu ambaye yani yupo proper. Ni kampuni, si hakuna janja janja. Nadhani mmenielewa mpaka hapo. Tukutane tena next week ambapo nitakapokuja kuwaonyesha ni namna gani nyumba tulipofikia. Lakini kama utakuwa bado hujasubscribe, fanya subscribe.